Wanahabari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, naomba sasa niendelee na kazi niliyowaitia. Naomba nitoe taarifa hii muhimu sana ili nyinyi kama wanahabari mkauhabarishe umma wa Watanzania uweze kuwafikia, taarifa hii iweze kuwafikia popote walipo. Wanahabari, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi PSLE 2022 ulifanyika tarehe 5 na 6 Oktoba 2022 nchini kote Tanzania bara kwa kusimamiwa na kamati za uendeshaji wa mitihani za mikoa na halmashauri, na matokeo yalitangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania tarehe 1 Disemba 2022. Katika taarifa ya matokeo iliyotangazwa, pamoja na mambo mengine, jumla ya watahiniwa 2194 walifutiwa matokeo yao kwa sababu ya kubainika kufanya udanganyifu katika mtihani huo. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 30(2)(b) cha kanuni za mitihani 2016 kikisomwa pamoja na kifungu cha 5(2)(i) na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107. Ndugu wanahabari, baada ya matokeo kutangazwa, Baraza la Mitihani limeendelea kupokea malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo na wazazi na walezi wa watahiniwa waliofutiwa matokeo kwa sababu ya udanganyifu. Wadau hao wamelalamika kuwa udanganyifu uliofanyika katika mtihani huo ulipangwa na kutekelezwa na uongozi wa shule husika, walimu na wasimamizi wa mtihani ambao waliwapatia watahiniwa majibu ya mtihani. Aidha, wadau wamelalamika kuwa kwa kuzingatia umri wa watoto waliofutiwa matokeo wasingeweza kuyakataa majibu waliopewa na walimu au wasimamizi wa mtihani huo. Ndugu wanahabari, baraza limetafakari kwa kina malalamiko ya wadau na kuona kuwa ni ya msingi. Hivyo baraza limeamua kuwapa fursa watahiniwa wote 2194 waliofutiwa matokeo yao kufanya mtihani wa marudio mapema zaidi badala ya kusubiri hadi mwakani. Mtihani huo wa marudio umepangwa kufanyika tarehe 21 na 22 mwezi huu Desemba 2022. Kwa watahiniwa ambao shule zao zimefungiwa kuwa vituo vya mitihani, watafanyia mtihani wao kwenye vituo vya jirani na shule zao ambavyo vimependekezwa na kamati za mikoa husika. Orodha ya vituo hivyo watakavyofanyia mitihani watahiniwa hao imeonyeshwa kwenye jedwali lililoambatanishwa na taarifa mtakayopatiwa. Aidha, kwa watahiniwa ambao shule zao hazikufungiwa kuwa vituo vya mitihani, watafanyia mtihani kwenye shule zao walizofanyia awali. Mtihani huu wa marudio utaendeshwa na kusimamiwa na kamati za uendeshaji mitihani za mikoa husika na kwa kuzingatia kanuni na taratibu za uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Matokeo ya watahiniwa watakaorudia mtihani yatawasilishwa mapema kwenye mamlaka zinazohusika na uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza 2023 ili watakaofaulu waweze kuanza masomo pamoja na wenzao ifikapo Januari 2023. Ndugu wanahabari, hiyo ndio taarifa ambayo nilitaka kuwapatia ili mkaifikishe kwa umma wa Tanzania. Asanteni sana.